Kwenye uchaguzi huu uliotoka, alitangaza dunia nzima kwamba DC nimetuma watu wakachome nyumba yake na familia yake. Mlisikia mkusikia? Mliona mkuona? Nataka niwaambieni jambo moja. Jambo hilo haliwezekani kufanywa na mkuu wa wilaya yeyote Tanzania, yeyote, haiwezekani. Halafu sasa mimi DC siku zote hizi, watu ambao mjui, ninapokaa pale Ikulu kawaida pale kwangu hapa katikati kuna barabara kama hiyo hapa. Miaka yote kunisema kwake kote, kunisema kote nisimchome moto, eti siku moja kabla uchaguzi ndio nimchome moto. Anagombea nini mpaka nimchome moto? Anagombea kitu gani? Nisichome wanaogombea vijiji huku, wanaogombea vitongoji, eti nimchome yeye ambaye hata agombei chochote, ili iweje? Nipate nini? Alafu nitume watu wakwenda kumchoma yeye na familia yake, eti watu wao kutoka Ntatumbila. Kweli? Yaani nimtoe mtu Ntatumbila akamchome mbunge, alafu mtu mwenyewe kaenda na nguo ya CCM, kaenda na pikipiki ya CCM na dumu la lita 20 petroli. Dumu la petroli lita 20 unachoma kijiji au nyumba moja? Lita 20 ukamchome mtu nyumba lita 20 unachoma nyumba kweli wewe? Au mtaa mzima huo sasa? Alafu mtu unakwenda kuchoma nyumba, dumu umeweka la petroli ipo hapa hapa kichwani kubwa hivi, atende hivi, nikachome nikachome, kweli kweli kabisa. Yaani ukachome nyumba na petroli lita 20 alafu na nguo za CCM, mtu mwenyewe katoka Kanazi kama kilomita 3 ndio ukamchome mbunge. Hoja yake ni moja, anafanya hivyo kwa sababu hapa ni wewe kwa mbele mmoja. Mama yenu anapenda sana kulia, anapenda kujiliza, anapenda muonee huruma kwamba wananionea, wanataka kuniua. Yaani tumbebe kama mtoto mchanga, mtoto mng'ai. Pole mbunge, pole pole mama nakokuua, pole mama mbunge, pole. Yaani tumfanye kama mtoto wa mwisho hivi, ndio mtoto wa mwisho, yaani adeke, anakudeka. Kwa hiyo nia yake ilikuwa mumuonee huruma, mumpe wenye viti, mumchagulie wenye viti chama chake. Hatuwezi kuchagua wenye viti kwa sababu ya huruma. Tunachagua wenye viti kwa sababu wanafanya kazi za wananchi na wanakubalika na wananchi. Full stop. Kwa hiyo niwaombe muelewe, ulikuwa ni uongo, ni uzushi, na hiyo ni tabia yake ya miaka yote, ya miaka yote. Yeye raha yake siku moja asikie Mama Samia kanitundua, basi raha ama vingine. Sasa mimi nimekuwa nasema siku zote, mimi nitatumbuliwa ama mimi nitatolewa kwenye UDC. Siwezi kuwa DC miaka yote hapa duniani, haiwezekani. Pale kwenye kiti kile nikikaa mbele yangu pale kuna watu kama 10 pale ni ma-DC tangu 79. Kuna siku na mimi nitatoka, najua, wala mimi kutoka sio shida, lakini siwezi Huwezi kunifanyia, huwezi kuja na hesabu za kitoto kama hizo, mimi ndio nitoke, haiwezekani. Wacha mimi nikosee na mambo yangu na makosa yangu, nitatoka tu, lakini sio kwa hayo mambo ya kusingiziana eti nataka kumuua. Nimuue iweje? Namuonea huruma, yaani mimi namuonea wivu kitu gani? Kwa kipi?